Sasa nataka tuzungumze juu ya umilele wa Mungu Baba katika mbingu mpya na nchi mpya juu ya nchi. Umilele wa Mungu Baba katika mbingu mpya na nchi mpya juu ya nchi, ambao unao tayari hapa. Nikikusoma hapo mgongoni naona unao. Kuna mambo tunatakiwa tuyaondoe, ndipo huo umilele usimame. Umenipata mpaka hapo? Kuna mambo ambayo tunatakiwa kwanza tuyaondoe, ndipo huo umilele ufanyeje? Usimame. Sawa sawa. Nikusomee Kutoka 12 ule mstari wa 40. Unajua kitabu hiki tulikuwa hatujawahi kukisoma, ndio tumeanza. Umeelewa eh? Ndio tumeanza. Katika kitabu cha Kutoka 12:40 neno linasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Sawa? Walikaa miaka 430 utumwani. Sasa sio kwamba uliishia hapo huo utumwa, maana tunaona na tumewahi kufundishwa miaka 9 iliyopita, ilikuwa 2008, kwamba ukichukua, no, ilikuwa 2012 ndio hasa tulifundishwa huu mstari vizuri kwamba ukichukua 2012 ukatoa 1508 unapata ngapi? 1582 unapata ngapi? 430. Kwa hiyo inamaanisha kwamba si tu wana wa Israeli unaowajua, kumbe hata kanisa nalo ambalo unaliona sasa hivi na lenyewe lilikuwa linahesabika pia kama uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Hiyo ni uthibitisho mwingine kabisa kwamba hata ungefanyaje ulikuwa bado unahesabika kwamba na wewe ni uzao wa Ibrahimu ambao unatakiwa ukae wapi? Utumwani. Kwa hiyo tunaona majira na nyakati za Mungu zikibadilishwa zikatokea majira na nyakati za nini? Za dunia. Inaitwa Gregorian calendar, sawa? Mpaka sasa hivi bado inatumika, si unaijua? Naam. Lakini ingawaje iliondolewa, lakini umilele wake, umilele wa majira ya Gregori ulikuwa bado upo, ulikuwa haupo? Ulikuwa bado upo, kwa sababu mpaka leo inatumika. Kwa hiyo ili umilele wa Mungu Baba katika mbingu mpya na nchi mpya uweze kusimama bila kusonga, umilele ambao umepewa wewe, ni lazima umilele wa Mungu Baba au umilele katika mbingu mpya na nchi mpya uondoe umilele wa majira ya nani? Ya Gregori. Kwa sababu pamoja na kwamba miaka 7 iliyopita majira hiyo ilifutwa rohoni, ila umilele wake ulikuwa bado upo. Ndio nataka unielewe. Hata kwenye hiyo saa yako Gregorian calendar iko haipo? Kwenye simu je? Kwenye gari? Any electronic equipment, hiyo majira ipo haipo? Ndio. Ndio maana ya umilele wa hiyo majira. Kwa hiyo chochote usipoondoa umilele wake, hata kukiondoa baadaye kitafunuliwa au kitazaliwa au kitafufuka. Kwa tunapozungumza habari za Mungu kutoka juu mbinguni kuacha mahali pake katika Mika 1:2 mpaka 6, akatuletea mbingu mpya na nchi mpya, akatuletea na umilele juu ya nchi. Ilikuwa ni lazima kwanza umilele wa majira ya dunia ufanyeje? Ndipo umilele wa majira ya Mungu ufanyeje? Usimame. Wale mnaosoma mambo ya mahusiano ya kimataifa, tunaona kwamba kwa mfano wa Marekani walikubali kutumia kalenda hii ya Gregori baada ya miaka 200. Wakati imeanza 1582 iliwachukua miaka mingapi? 200 kuikubali. Kwa hiyo kuiondoa pia ilikuwa sio mchezo, ilikuwa lazima aje nani? Mungu mwenyewe. Baba.
Neno, kwa sababu maagano waliofanya katika kutengeneza majira yaliyokubalika katika mataifa yote walitumia maagano ya nini? Ya kitabu. Na nimekusomea mstari. Kwa hiyo kama si Mungu Baba mwenyewe kutoka mahali pake akaja juu ya nchi, ulikuwa huwezi kugusa. Shika neno. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa kutuletea umilele wake juu ya nchi. Amefuta kabisa umilele wa majira nini? Ya dunia, ili akupe umilele wa majira ya kwake. Pokea hiyo asubuhi ya leo sasa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe kabisa. Kwa yeyote atakayekuuliza swali, mwambie mambo yote yako wapi? Humu ndani. Hakuna kitu dunia wanafanya bila kuangalia humu. Wewe utaona vinaelea tu, lakini vimeundwa kwa kutumia nini? Hii kitabu. Ndio ujue hiyo sasa. Haya, kuna kitu kingine ambacho kilikuwepo kwenye uzao wa Ibrahimu kinaitwa umilele wa unyakuo. Umilele wa nini? Wa unyakuo. Tunaona kwa Elia Mtishbi ikitokea, sorry, na tunaona pia kwa Yesu ikifanyaje? Ikitokea, na pia kwa Elia Adamu wa pili ilitokea. Katika Matendo 1:9, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake. Sawa? Hii ilikuwa imebebwa na umilele wa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Lakini sasa Mungu ametoka huko, amekuja wapi? Juu ya nchi. Ni lazima aondoe hii ili tudumu hapa. Naona umepokea sana kwa kuwa hujaelewa. Mimi naelewa kwa nini umepokea sana, ni kwa sababu tangu unakaa kwenye dini ulifundishwa kwamba vipi tunaenda wote mbinguni au wewe unabaki? Si ndio ulikuwa unaulizwa hivyo? Sasa hatuendi mawinguni tena, tuko hapa. Kwa hiyo umilele wa Mungu Baba umeondoa umilele wa unyakuo, kwa sababu ulikuwa umebebwa na uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Najua kabisa mwanatheolojia lazima apate shida, lakini Mungu atamfungua tu, ataelewa. Shika neno lipewe neema kubwa. Vinginevyo hili jambo lingesumbua mbingu mpya na nchi mpya. Lakini pia kulikuwepo na umilele mwingine. Leo asubuhi alfajiri niseme, nilikuwa nimekaa sebuleni, tunaita huwa waneno. Sawa? Yaani nimekaa tu saa 10:30. Sijakaa sawa, nikaona nyoka wa kijani amepita, afanye namna hii. Nikasema Mungu ni nini hii? Akasema soma Kutoka 12:37 na 38. Ngoja na mimi nikusomee. Umesikia mambo hayo? Kutoka 12:37 mpaka 38. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao. Kwa hiyo kila kizazi kilipokuwa kinavuka, lazima wengine nao wachangamane nao. Ndivyo ilivyokuwa, na ilikuwa ni milele, ilitokea hivyo. Hebu nikuonyeshe mfano. Hebu imagine katika kitabu cha Mwanzo 7:21 mpaka 23, kila kinachopumua Mungu alifanyaje? Aligharikisha. Akabaki Nuhu tu na uzao wake. Lakini bado Uasi na uovu, akalima mizabibu, akafanyaje? Akalewa, akalaaniwa. Na hata uzao wake baada ya kuongezeka wakaamua kujenga mnara wa Babeli washindane na nani? Kwa hiyo ni jambo lililokuwa rohoni kwamba kila kizazi lazima wachangamane, kama sio waziwazi basi wapi? Rohoni. Ilitokea kwa wana wa Israeli walipokuwa wanatokea Misri kwenda Kanaani, kila kizazi ilikuwa lazima itokee. Sasa mwisho leo halitokei tena hilo. Kwa hiyo umilele huo wa hila, umilele wa nini? Wa hila umeishia sasa hivi, hautatokea tena. Na ule umilele wa kushindana na Mungu tangu wapi? Mlimani. Maanake huyo ni kerubi alitaka kufufuka huyo. Kwa hiyo imeishia sasa hivi. Kwa nataka tumshukuru Mungu kwamba Mungu anapotupa umilele wake juu ya nchi ni jambo kubwa mno linaloondoa mambo ambayo vizazi vyote yalikuwa hayawezekani. Kwa hiyo nataka kumshukuru Mungu kwamba hata wewe kwenye familia yako, kwenye agano lako, ila hakuna tena kuanzia sasa hivi. Hamtasalitiana tena. Hata kwenye biashara hamtasalitiana tena. Hata kwenye kazi hamtasalitiana tena. Kwa ni jambo kubwa ambalo lazima tumshukuru Mungu. Lakini kuna jambo lingine ambalo tunalisoma katika Ezekiel 28:15 mpaka 19. Tunalisoma tena katika Mwanzo 2:8. Tunalisoma tena katika Ayubu 1:6. Tunalisoma tena katika Ayubu 2:1. Umilele wa Mungu Baba kuwa mahali, kerubi naye akawa hapo hapo. Yaani Mungu popote alipo, kerubi naye anafanyaje? Anahudhuria hapo hapo. Na yenyewe inaishia leo leo. Inaishia leo. Maana yake ni kwamba mahali ambapo wanaona upofu naye alikuwa anakuja hapo hapo. Mahali ambapo kuna faida, hasara naye alikuwa anakuja hapo hapo. Mahali ambapo kuna ujasiri, unyonge naye alikuwa anakuja hapo hapo. Mahali ambapo kuna uhuru, utumwa naye alikuwa anakuja hapo hapo. Mahali ambapo kuna kustareheshwa pande zote, mahangaiko naye, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za dunia. Sasa hiyo haipo tena. Yaani hiyo ndio nakueleza. Maana leo ni sherehe, ni sherehe. Kwa nataka umshukuru Mungu kwamba kerubi hatajihudhurisha tena kwenye kusanyiko la uzao wa Mungu. Umefurahi? Haitatokea tena. Yaani sio mko mnacheka ghafla mnaanza kulia. Haitokee hiyo tena. Nataka pia mshukuru Mungu kwamba lile neno la Yeremia 50:20 na Waebrania 8:12 linalosema hivi, tunalisoma mara kwa mara kwamba ndani ya kanisa utatafuta dhambi wala hutaiona. Ndio imetokea leo.